Kile ambacho kinaendelea kule Sudan, mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, kimepelekea kuwaleta wanafunzi 150 wa udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Tiba, Sayansi na Teknolojia UMST cha Khartoum nchini humo. Na sasa wanafunzi hao bwana wamekuja kujiunga na Chuo Kikuu cha Muhimbili kwa kumalizia mwaka wao wa mwisho. Story hii imewekwa na Millard Ayo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuposti baadhi ya picha za wanafunzi hawa, wanawake na wanaume. Sasa hawa mabinti wamewavuruga watu wengi sana kwa sababu ya muonekano wao. Urembo ambao wanafunzi hawa wanao umewachanganya watu wengi kweli kweli, na kuja kwenye sehemu ya comments hapa, kila mmoja akizungumza lake, kuwasifia na wengine kutamani kuumwa sasa ili kwenda kupata tiba katika kituo hicho cha Muhimbili hospitali pale. Miongoni mwa watu ambao wamekuja kuweka comment yake ni msanii Diamond. Yeye bwana amekuja kuandika na kusema, leo nimeamka najisikia kama nina kahoma homa hivi. Nafikiri nahitaji vipimo hospitali ya Taifa. Kwa hiyo nafikiri baada ya Mondi kuona visu hivi, na unafahamu ugonjwa wake Mondi ni warembo, baada ya kuona wanafunzi hawa warembo kwelikweli, imemfanya apate homa ya ghafla hivi na kutamani kwenda kupata vipimo hapo Muhimbili. Na nimeona pia kuna comment ya Ben Paul ameandika, naelekea Muhimbili kutoa photocopy, huwa nazipendaga stationery za pale. Mpoki akaandika, Muhimbili ni sehemu muhimu sana kutembelea hata kama huna mgonjwa. Mwijaku akaandika, natamani kwenda kufanya field hapo, na wengine wengi. Lakini umeona kile ambacho pia Mondi amekiandika hapa kwamba yeye leo ameamka anajisikia kama vile ana kahoma homa hivi na angependa kupata vipimo hospitali ya Taifa. Ni baada ya warembo hawa kuonekana hapa visu kweli kweli, wamewavuruga watu wengi. Kwa hiyo utaona hapa watu wengi sana wamekuja hapa kucomment hapa kuvurugwa kweli kweli na watoto hawa. Na miongoni mwa watu ambao pia wamevurugwa, ndugu yangu hapa Giant Man, vile vile niko naye ofisini hapa, baada ya kuona madaktari hawa warembo, anasema pia anajisikia kidogo kwenda kutibiwa mafua pale Muhimbili na wengine wengi, au sio? Niambie mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho pengine Mondi amekiandika hapa na mastaa wengine, lakini pia unavyoangalia warembo hawa wewe unawaonaje? Unajisikia vile vile kwenda kupata tiba pale Muhimbili? Tuambie hapo sehemu ya comment, lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.